Special Restoration Day. Asante kwa ajili ya special restoration ambayo Mungu anaenda kuifanya siku ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya hii special restoration. Asante Mungu kwa ajili ya hii special restoration. Asante Mungu kwa ajili ya hii special restoration. Hebu speak your word. Mwambie Mungu najiunganisha na hii special restoration of today. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho unaoenda kufanya siku ya leo. Tamka neno mbele za uso wa Mungu. Mwambie naenda kujiunganisha na ile urejesho ambao unaenda kufanyika siku ya leo. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho ambao unaenda kufanyika siku ya leo. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho ambao unaenda kufanyika siku ya leo. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho ambao unaenda kufanyika siku ya leo. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho ambao unaenda kufanyika siku ya leo. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho ambao unaenda kufanyika siku ya leo. Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho. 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 Mwambie Mungu najiunganisha na urejesho siku ya leo. Nini rabazaka rabazaka radara kori banda ramando rokozinda kori banda rabajata rabata farabazika rabara kori banda rimando rokozinda. Baba najiunganisha rikabazaka bara kori banda ramando kori banda ramanda rimando kanda ramazandara kori banda ramando rokoba kori manda ramanda kori banda ramanda ramanda kori banda ramanda rabanda kanda rabazakata kanda rabazakata kanda rabazakata kanda rabazakata kanda rabazakata kanda rabazakata kanda rabazanda rabo kori banda rabashakabaya. Hallelujah. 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 Tamka neno, pasitokee chochote ambacho kitakutenganisha wewe na kupokea urejesho wako siku ya leo. Tamka neno mbele za Bwana. Today is our special day of restoration. Leo ni siku yetu maalum ya kurejeshewa. Tamka neno mbele za Mungu aliye hai. Tamka neno mbele za Mungu aliye hai. Tamka neno mbele za Mungu aliye hai. Tamka neno, tamka neno, tamka neno mbele za Mungu aliye hai. Tamka neno la mbele za Mungu aliye hai. If you believe today Mungu anaenda kufanya restoration. Tamka neno, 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 tamka neno. Na kama unaamini Mungu anaenda kufanya restoration siku ya leo, tamka neno, tamka neno, tamka neno, tamka neno in the mighty name of Jesus. Speak a word, speak a word, speak a word, speak a word. When it is your time, it is your time. Amen. Unaweza kukaa hapo ulipo. Hallelujah. Mungu akubariki, umeshinda jaribu la hali ya hewa. Mungu akubariki sana. Amen. Mwambie jirani yako, Mungu akubariki, umeshinda jaribu la hali ya hewa. Mgeukie tena, mwambie Mungu akubariki, umeshinda jaribu la hali ya hewa. Mwambie Mungu akubariki, umeshinda jaribu la hali ya hewa. Amen. Leo ni siku yetu maalum ya kurejeshewa. Amen. Kuna kanyimbo nimekuwa nakasikia watu wanakaimba, si nireje nini nirejeshe, sio hiyo.
Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe.
Haleluya. Nimekuta hii nyimbo TikTok. Nenda TikTok wewe. Na watu wanaimba kwa serious, jasho linawatoka, wana smile nirejeshe. Haleluya. Na sisi leo tunaondoka na hiyo nyimbo. Amen. Samuel wa kwanza sura ya 30. Samuel wa kwanza sura ya 30.
Samueli wa kwanza sura ya
Tusome mstari wa kwanza mpaka wa 8. From there nitaruka tu.
Samueli wa kwanza 30 ule mstari wa kwanza hata ule wa 8. Neno la Mungu linasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Amaleki walikuwa wamewashambulia Negebu na Siklagi, nao wamepiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwa wowote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na Wakarmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote waliosoneneka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Soma mstari wa 17.
Samueli wa kwanza 30:17.
Kwanza mstari wa 16 na 17 na 18.
Mstari wa 10. Samueli wa kwanza 30 mstari wa 16 hata 18. Na hapo alipokuwa ameongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliyeokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akaokoa wake zake wawili.
Maliza na 19.
Wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote.
Haleluya. Haijatosha hiyo. Haleluya. Haijatosha hiyo. Haleluya. Haleluya. My preaching today gonna be very simple, very short. Bwana Yesu asifiwe. Just give me some very little time. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako special restoration. Mwambie urejesho maalum. Mgeukie jirani yako, mwambie urejesho maalum. Mwambie mrejesho maalum. Paka smile, paka tuwe kicheko, mwambie urejesho maalum. Mbona uso umekunjana hivyo? Mbona? Hallelujah. Hallelujah. Special restoration. Urejesho maalum. Ukiongea na mfanyabiashara anakuambia hasara, kupoteza ni sehemu ya biashara. Lakini katika maisha ya mfanyabiashara, hasara kwake ni maumivu makubwa sana. Ila anapokuwa anawasilisha kwako, Anakuambia kupoteza ni sehemu ya biashara. Like I'm telling you, kupoteza kwenye biashara ni maumivu makubwa sana. Kwa hiyo kwenye biashara loss ni shida kubwa sana, kwa sababu hiko ambacho umekipoteza, hata kama utakuja kukirudisha, lakini utakirudisha kwa namna nyingine, lakini sio kama kile ambacho umekipoteza. Even in our life, hasara ni kitu chenye maumivu makubwa sana. Hasara ni kitu chenye maumivu makubwa sana. Hasara ni kitu chenye maumivu makubwa sana. Nikiwa kuna kitu ambacho shetani anapenda kione kwenye maisha yetu, ni tukilia kila siku kwa habari ya hasara. Kwa biashara yoyote anachokifikiria ni kugain profit, ni kupata faida, kuingiza faida, kupata faida. Ndio maana ukiwa umeajiriwa na mfanya biashara, ukimpa hasara, moyo wake na wewe haviwezi vikaendana, kwa sababu unakuwa umemuingizia shida kubwa sana. Katika maisha ya mwanadamu kuna vitu unaweza ukavipoteza, na ukishavipoteza shetani anakuwa yuko kwenye celebration, anakuwa yuko kwenye sherehe. Lakini leo Mungu amenituma nibadilishe sherehe ya shetani kuwa majanga kwake. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa vita. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa vita. Tutapumzika vita tukifa, tukienda kwenye kuimba huko katika umilele. Lakini as long as unatembea na miguu miwili, hauna miguu minne, na una milango mitano ya ufahamu, vita huwezi kukwepa. Na katika kila vita ambayo unakutana nayo, vita inalenga wewe ushindwe, vita inalenga wewe uanguke. My Bible is well clear. Inazungumza kwa habari ya Daudi. Daudi akiwa ametoka safari ya mbali, yuko na jeshi lake. Wanapofika kwenye eneo lao la Siklagi, anakuta Siklagi imepigwa, lakini haijaishia tu kupigwa, bali imechomwa moto. Daudi anakuta Siklagi imepigwa na haijaishia tu kupigwa, imechomwa moto. Maana yake wamepoteza ushahidi wote, hawajaacha kumbukumbu. Alafu wake zao, mali zao, nyara zao, wale wamezichukua, wameondoka nazo. Bora wangechoma na kuchukua mifugo ya kina Daudi, bora wangechoma, lakini wangeacha wale watoto, wangeacha wake za kina Daudi na wale wanajeshi. Lakini hawa watesi wao walipofika, walihakikisha wanachoma ule mji, alafu wanachukua kila kitu, wanaondoka nacho. Daudi akiwa anarudi, jeshi zima anamsikiliza yeye, alafu wanafika pale wanakuta kila kitu kimeharibika. Watu wote wakamgeukia Daudi, wakamwambia, right, usingetupeleka kule. Biblia haisemi hivyo, lakini lazima siku zote mtu uliye naye tatizo likitokea, kuna neno linasemaga right. Right. Daudi usingetupeleka kule tulipotoka. Hawa Wafilisti walipoingia na kupiga mji, tungepambana nao. Kwa wanasahau wema wote wa Daudi, Wanaanza kumshtaki Daudi katika hali walionayo sasa. Ni kawaida mambo yanapoanguka, ulionao ni lazima watakushtaki, watakuona you are the source of it. I know kuna watu mko hapa, familia ikikuangalia na kuona wewe ndio you are the source of the problem. Kazini wakikuangalia wanaona wewe ndio chanzo cha tatizo. Familia ikikutazama inaona wewe ndio chanzo cha tatizo. Daudi kila akiangaliwa anaonekana yeye ndio chanzo cha tatizo. Manda ramasha karamanda. My Bible is very clear today. Biblia yangu inaniambia leo ya kwamba kila kitu kiliteketea na watoto wa Daudi, huyu anayemlalamikia yeye mwenyewe wake zake wote wawili na watoto wamechukuliwa. Jeshi zima linamlilia Daudi. Jeshi zima linamlilia Daudi. Haleluya. Yaani ni sawa kuna mtu ulimzoesha kuwa unampa kitu fulani, alafu umeenda kupambana kama Daudi, umerudi Siklagi imeteketea, alafu anaanza kukuambia uliniambia tukienda wote utanipa hichi, mbona hujanipa? Alafu anaanza kununa. Hakuna dhambi mbaya kama kumnunia anayekuassist kwenye maisha yako. Sababu kati yako wewe na yeye, nani mwenye mzigo mkubwa? Mwambie jirani yako, kama ulishawahi kumnunia mtu ambaye ni msaada kwenye maisha yako, acha. Unajua majority ya watu ambao ni msaada kwenye maisha ya watu wengine wanafurahiaga tu, wanafurahiwa tu pale ambako mambo yanaenda sawa. Mara mwisho lini mtu ambaye ana assist maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Au hata mtu ambaye ashawahi kukushika mkono somewhere, umeseta kumfuata kwamba unaendeleaje bwana, uko salama? Na kama una kata maneno pale, unachukua bahasha, kama unayo unaambia bwana ya lunch hiyo, unatoa according to your capacity. Mtu ambaye ashawahi kushika mkono nakwambia, ukienda kufanya hivyo katika watu 100 ambao ashawahi kuwainua kwenye maisha yake, atakwambia maybe wewe ni mtu wa pili au watatu ambao ushawahi kurudi kwake kumwambia thank you. You have a boss alishawahi kurecommend mahali, alishawahi kuvusha mahali. Unatakiwa umtafute ukamwambie thank you. The problem of us, tunahesabu mabaya zaidi kuliko mema ambayo tunatendewa. Imagine yako nilichosema. Ngeukie tu. Wewe una shangazi yako, pasipo shangazi yako wewe da ungekuja. Una ndugu yako, pasipo wewe Dar es Salaam ungeiona. Hata kama alikuwa hakupi the same treatment, hata kama alikuwa hakupi VVIP treatment, lakini si alikaa na wewe? Si alikaa na wewe? Ile hata kama ulikaa naye pamoja alikuwa hakupi VVIP treatment, lakini si ulikaa naye? Pasipo wewe Dar es Salaam ungeiona. Pasipo wewe Dar es Salaam ungeiona hiyo? Ungetakata na maji Dar es Salaam. We have people in our life ambao wamesupport maisha yetu. Find them, watafute. Bwana Yesu asifiwe. Kama capacity yako wewe ni kitenge, katafute kitenge kizuri kabisa. Kama ni capacity yako wewe ni kilo 1 ya sukari, chukua, nenda kamwambie thank you. Sababu watu wa namna hii wana maumivu sana, kwa sababu watu wengi ambao wamewavusha kwenye maisha yao wamebeba nyembe za kuwalalua. Haleluya. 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 Mimi wa kwangu nawatafutaga. Iwe ni pastor, hata kama tulilalua. Ni pastor, hata kama kuna kitu kilitokea, whatever, namtafuta. Just make a call. Au namfuata alipo. Na pastor za siku, unaendeleaje? Unaendeleaje bwana Sembatwa? Niko salama. Nachukua kama na mzigo ndo huu. Hata nitamkia baraka nitaenda.
Kwa hiyo hata kama kuna kitu nishai kumkwaza, as long as I speak a word of blessing, it is done. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una mama yako mkubwa, hata kama alikuwa anakupa maneno makali, lakini sasa amekusaidia. Hata kama una mama yako mkubwa alikuwa anakupa maneno makali, makazi yote ya kupika anakupa yeye, watoto wake hawaungui na moto kama wewe, lakini sasa akakufanya ukawa mpishi mzuri. Leo huko ulipo tunasifika wewe ni mpishi mzuri. You know, in this life, kwenye haya maisha, mtu yoyote anayekufunza katika maumivu, hakuna mtu ambaye kwenye maisha atakayeona upendeleo kila siku na akavuka. Kama Mungu mwenyewe tu hatupagi upendeleo kila siku. Sembuse mwanadamu. Sembuse mwanadamu. Sembuse mwanadamu. Sembuse mwanadamu. Haleluya. Jirani yako kila siku anakupa lift, akikuacha shukuru Mungu hata kwa siku ambazo amekupa, labda anahitaji utulivu wake binafsi. Wewe siku Mungu akikupa gari, unampakia, unampeleka na kwenda, unamsubiria, unamrudisha, unaenda na shughuli zako. Haleluya. Haleluya. Daudi anageukwa na watu ambao kama ni mbinu za vita wamejifunza kwake, kama ni ubora kwenye kupambana wamejifunza kwake, lakini walipokuta mambo yamegeuka, wote wamemgeukia. Abiudi aliimba nyimbo moja, nitamtazama nani sijui katika kipindi changu cha mateso nitamtazama. Hiyo nyimbo bwana, kama nataka kuniondoka, kama kati mimi nyimbo zote za maumivu nazijua. Sina sauti iliyonyoka, lakini nyimbo za matukio nazijua. Anasema siku ya mateso yangu msaada wangu, sio eh? Abiudi aliimba akasema nitamtazama nani katika siku za sasa. Daudi na yeye yuko kwenye kipindi kama hiko. Watu wote aliwafundisha yeye vita, kupambana vita, aliwafundisha kuwa bora, aliwafundisha kushika silaha. Wote wanamgeukia Daudi. Walipokuta Siklagi imeungua, wanasema tumpige Daudi mawe afe. Soma hiyo.
Mstari wa 6, naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Pata picha, watu wote wanasema Daudi apigwe mawe afe, kwa sababu watu wote tunamsononekea. Ni ipo hata kwenye maisha yetu huku mtaani. Mtu anategemewa akiharibu kwenye kitu asikia, yani kwenye hili pia na yumo. Afai huyu. Afai. Acha kumtoa mtu maana kwa katika nyakati ngumu alionayo. Usitoe umaana wa mtu katika wakati mgumu alionao. Usitoe umaana, usitoe ubora wa mtu katika nyakati yoyote ngumu alionayo. Hawa watu wote wanasononeka. Wanasononeka kwa sababu wana ubinafsi ndani yao. Siku zote ukiona mtu anaraumu na ukiona mtu anasononeka sana, jua ndani yake kuna ubinafsi. Hao watu walikuwa, I will show you in the Bible. Nitakuonesha kwa nini nakwambia watu walikuwa na ubinafsi. Nitakuonesha. Kwa sababu kama Daudi yuko nao siku zote, wanafika mahali hawaioni tena nafasi ya Daudi. Na hakuna tocha mbaya kwenye maisha, hakuna kuumizwa kubaya kwenye maisha kama mtu asipoona nafasi yako. Bora mtu asione umuhimu wako, lakini sio nafasi yako. Kuna tofauti kwenye familia.
Baba akaona umuhimu wa watoto ambao wanamtumia sukari. Sawa, eh? Lakini inapokuja kwenye swala kusema huyu ni mtoto wangu wa pili, ikafika mahali akakufuta kwenye nafasi ya kuwa mtoto wa pili. Hata akikuaddress, hata akikuelezea ni tofauti na anavyoelezea firstborn. Hata kwenye utambulisho ni rahisi ukasaulika kwa sababu nafasi yako haipo, ni tofauti. Kuna tofauti ya mtu kutokuona umuhimu wako na mtu kutokuiona nafasi yako. Na jirani yako nilichozungumza. Usiende kwenye familia ukuta sisi wachungaji ndio tuna kazi, unaenda kwenye familia hivi unaanza kuelezewa, na mwanangu wa kwanza yuko benki ya CRDB na anafanya vizuri sana. Alafu akija yule ambaye sasa ndo yupo. Kuna unasikia tu na mwingine yupo. Mwingine. Sasa Daudi, hii ni torture anayopitia. Listen to me very careful. Daudi sio tu hawakuona umuhimu wake, hawakuona thamani ya nafasi yake. Ndio maana walisema mawe yainuliwe na apigwe na mawe. Mule jirani yako, kwenye maisha yako ushawahi kufikia hatua ya namna hiyo? Sasa nyinyi ambao mnakula baga kila siku nyumbani na sausage, hamwezi mkanielewa. Tuulize jirani yako, kwenye maisha yako ushawahi kufikia hatua namna hiyo? Daudi alikuwa ni chuo kikuu kabisa. Sio Daudi hawaioni thamani. That's why nawaambiaga humu ndani, people do forget. Watu wanasahau. Watu wana. Biblia inasema hivi, utavuna ulipopanda au utavuna. Hem tuongee wote hii kauli. Umsaisi wote tunaoja jamani. Tunasema wakati tunasemaje? Biblia haisemi utavuna ulipopanda. Biblia inasema utavuna ulichopanda. Majority ya watu hapa kwa sababu watu wengi, kwa sababu ya kubeba watu na kila ulichokipanda kwenye maisha yake ulitarajia utapata hapo. That's why watu wengi wana maumivu. Lakini kwenye maisha yako ukihesabu ya kwamba popote ulikopanda Mungu atakupa tuzo, Mungu atakupa reward. Usisubirie tuzo kwa pale ulipofanya. Usisubirie tuzo pale ulipofanya, bali in your life ukasema oh ramashakaraba. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa? Hallelujah. Hallelujah. Okay, sorry. Amenielewa. Lola ya Injili na neema. Sina mimi navuna kule niliko.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani.
Subiri kwanza. Nataka unielewe kitu fulani. Unapokuwa kwenye majira kama haya mapya robo mwaka, moyo wako kuwa na utulivu ni kitu cha maana sana. Biblia haisemi ya kwamba utavuna ulipo. Biblia inasema utavuna ulicho. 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 Biblia inasema utavuna ulichopanda. In your life, hata ikafika mahali watu wasione thamani ya nafasi yako, Hata ifike mahali watu wasione umuhimu. Uko na mume wako haoni umuhimu wako, haoni thamani yako, anasahau kwamba kuna siku mlilalia mkate, anasahau kuna siku mlilalia godoro wapi? Chini. Unafika mahali unasema no, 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 no. Mbona hakumbuki tulikotoka? Don't worry, don't worry. My Bible inasema ya kwamba utavuna ulichopanda, sipo ulipopanda. Daudi anaona kabisa nimepanda vingi kwao, lakini sitegemei kuvuna kutoka kwao. Hata kama hawaoni thamani ya nafasi yangu, hata kama hawaoni umuhimu wangu, lakini wao without me hawawezi kwenda mbali. Hawezi kwenda mbali. Daudi anawasamehe. My Bible is very clear. Inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Haumuoni Daudi akitiwa nguvu na watu. Kuna saa ni lazima ujitie nguvu mwenyewe ili uweze kwenda kwa uwezo ulioko ndani yako. Kuna saa ni lazima ujitie nguvu mwenyewe. If you are waiting for the people, kuna saa watu hawatakujaza nguvu. Kuna saa lazima ujitie nguvu mwenyewe. Useme kwetu kuna umasikini, hata kama nimesomesha ndugu zangu hawathamini, wacha nijitie nguvu, maana bado anwani yao ninayo, bado anwani yao ninayo, bado anwani yao ni Daudi anajitia nguvu katika Bwana. It is my prayer today in the mighty name of Jesus. Mahali popote watu walipokusononekea, mahali popote watu walipokulaumu, mahali popote watu walipokuondoa umaana, mahali popote watu ambako hawakuona umuhimu wako, it is my prayer in the mighty name of Jesus. It is my point of the need today. Ya kwamba Bwana akutie nguvu inuke hapo. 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 Daudi anajitia nguvu katika Bwana. Haumuoni Daudi akimuuliza msaidizi wake, kama watu wote walimgeuka, mpaka msaidizi wake alimgeuka. Daudi anakuwa na misiba zaidi ya mitatu: msiba wa mke na watoto, na msiba wa mali, na hata msiba wa Siklagi kuchomwa. Lakini Daudi anajitia nguvu katika Bwana. Katika robo mwaka, njia yoyote utakayopita, jitie nguvu katika Bwana. Hata kama dokta akwambie ugonjwa utapona, wewe jitie nguvu katika Bwana. Hata kama ofisini wakwambie hii kazi unafukuzwa, wajitie nguvu katika Bwana. Hesabu ya siku zetu haziko kwenye mikono ya mtu, ziko kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Ndio maana Daudi akakumbuka hata wakati anamiminiwa mafuta, baba yake hakuona umuhimu wake, baba yake hakuona nafasi yake, ndio maana alimsahau. Let me tell you something. Kuna matukio waga yanajitokea kwenye maisha yetu, sio kwamba tuna laana, sio kwamba tumekataliwa, ila kuna matukio hutokea ili tupandishwe ngazi nyingine. Daudi asingesaulika, Daudi asingeachwa porini, umuhimu wake ungeonekana vipi? Wacha wakupuuzie namna wanavyokupuuzia, wacha wakuweke pembeni namna wanavyokuweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna matukio waga yanajirudia kwenye maisha. Unaweza ukaenda kwa mchungaji akakwambia una laana kwenu. Sio kila laana ya kusema unaombea toba, bali kuna watu ni lazima washushwe chini ndipo wainuke. Kuna watu pasipo misukosuko maisha yao hayajaenda. Kuna watu pasipo nginje nginje kurasa mpya haijafunguliwa. Huyu Daudi hapa kushutumiwa, huyu Daudi hapa umuhimu wake kutokuonekanika. Haikuwa mara ya kwanza. Hata kwa mara ya kwanza kwenye Biblia Daudi alisaulika akawa anachunga, alafu baba yake baba hakumsahau, hakuona umuhimu wake. Light angeona umuhimu wake. You can't forget your blood. Unasahau damu yako, unasahau damu yako.
Huwezi ukasahau damu yako. Bali baba hakuona umuhimu wa Daudi kuwepo pale. Baba hakuona umaana wa Daudi kuwepo pale. Kwa lugha nyingine, baba hakuona nafasi ya Daudi. Namba moja, Daudi hakuwahi kuwa na exposure yoyote. Siku zote ni porini. Daudi hakuwahi hata kuonekanika amesafisha miguu yake, hata hanukii mavazi ya kuchunga. Siku zote alikuwa anukia mavazi ya nini? Ya kuchunga. Ndio maana hata alipomiminiwa mafuta, bado baba yake na ndugu zake hawakuona umuhimu wake. Bado akaenda wapi? Kuchunga. Let me tell you something. Unaweza ukawa una ujuzi mkubwa sana, unaweza ukawa una upako mwingi na neema nyingi, unaweza ukawa na maarifa mengi kwenye biashara, unaweza ukawa ndio kifaa tegemezi kazini, lakini bado ukawekwa nafasi ya chini. Don't worry, don't worry. Usijali, hata kama ukifichwa, jua saa inakuja, jua siku zinakuja. Hata kama watakuweka pembeni, mwambie jirani yako, hata kama wamekuweka pembeni, iko siku mtumishi wa Mungu anasema there is a day, there is a day, there is a day, there is a day, and today is what day. Siku ipo na leo ndo siku yako. Daudi amewekwa pembeni, amerudi kuchunga, amerudi kuchunga, amerudi kuchunga huko. Alafu ghafla Mungu anamtengenezea Daudi nafasi. I love this God. It is my prayer today. Mungu akutengenezee nafasi. Mungu akutengenezee nafasi. Mungu akutengenezee nafasi. Mahali ambako hajaona umuhimu wako, Mungu akutengenezee nafasi. Hakuna aliyeweza kushughulika na Goliath isipokuwa Daudi. Let me tell you something. Ukiona unawekwa pembeni, using'ang'ane kujirudisha. Ukiona unawekwa pembeni, usitafute namna ya kujirudisha. Wacha serikali ya mbinguni ikutengenezee kisa. It is my prayer today. Can I prophesy? Can I prophesy? Natabiri juu yako, natabiri sasa ya kwamba huu mwezi wa 4 na wa 5 na wa 6 kuna nafasi yako Mungu ameiandaa mbele yako. Wataenda kuona umuhimu wako, wataenda kuona umuhimu wako. Watasema, where is her? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko. My Jesus, my Jesus, my Jesus God, my Jesus. Daudi anachunga pembezoni humo porini, alafu anashangaa anafuatwa, anashangaa anafuatwa. Sauli alituma watu mwenyewe, anashangaa msafara wa mfalme, anashangaa mji mzima umekaa kimya kikuu, anashangaa mji mzima umekaa kimya kikuu. Na mimi natamka juu yako, watakaa kimya wakikusubiria. Don't keep quiet, wakikusubiria. Natabiri juu yako, natabiri juu yako ya kwamba watakaa kimya wakikusubiria. They won't believe, they won't believe. Hawataamini ya kwamba wewe uliachwa porini, umefuatwa na msafara, umefuatwa na msafara. I prophesy, nitabiri juu yako leo, nitabiri juu yako leo, utafuatwa ulipo, utafuatwa ulipo, utafuatwa ulipo, utafuatwa ulipo, utafuatwa ulipo, utafuatwa ulipo, utafuatwa ulipo. There is a grace. Iko neema ya kufuatwa mahali ulipo, iko neema ya kufuatwa mahali ulipo. Wakikufuata, wakikufuata, waambie siko tayari kwa ajili ya hasara, nipo kwa ajili ya kugain. Utawauliza, I'll get what? Nitapata nini? It is my prayer today. Mungu akuheshimishe. Nafasi iliyopotezewa umaana ikabebe umaana tena. Walipoona una umuhimu, wakaone umuhimu wako tena. In the mighty name of. Ningejua kuimba na mimi ningeimba, ila ndio hivyo, sauti yangu ni ya kulabalala.
Ningekuwa najua kusema wako mashairi, ningeweka mashairi, ningeweka vina, ningeweka vina ya kwamba wali hawakuona thamani yangu, wakaniweka pembezoni nichunge ng'ombe na mbuzi, nipambane na simba na dubu. Kumbe walikuwa wananiandaa kwa ajili ya ukuu ulioko mbele yangu. Kumbe walikuwa wananiandaa kwa ajili ya ufalme ulioko mbele yangu. Haleluya! Woo. I love gospel. I love gospel. I love gospel. I love gospel. Unajua hata nikiamka asubuhi kuna saa naamua kujiangalia kwenye kioo tu. Nasema God, dunia inanisubiri. Sijui nitatokea kwenye mlango upi. Najiangalia. Alafu nikitafakari nilikotoka, machozi yananitoka tu. Nikiangalia picha zangu nilizokuwa nimepinda, nimenyoka kama mtu wa mwashoki. Nasema Yehova, kama ulinitafuta kule, kama ulinilinda hapa, have a way for my life Lord, have a way, have a way. Usitikiswe na unayoyapitia. Daudi alirudishwa porini. Imagine mtu amemiminiwa mafuta tena ya pembe, sio mafuta ya chupa. One thing I love about Daudi, wakati mzee Samuel anaingia kwenye ule mji, alilazimisha wazee wote wa mji watoe sadaka. Sadaka ile ya Daudi iliyotolewa. Na nikuoneshe kwa nini hawa pamoja wanataka Daudi apigwe mawe, Daudi akufa, wala jiwe alikurushwa. Let me tell you something. Wazee wote wa ule mji, wakati mzee Samuel anaingia kwenda kumimina mafuta kwenye nyumba ya Yese, wote walitoa sadaka. Mpaka baba yake Yese alitoa sadaka. Ile sadaka ndio ilikataa mafuta kwenda kwa wengine wote, ikamtafuta Daudi alipo. It is my prayer. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni katika huduma, iwe ni katika kazi, iwe ni mahali popote. It is a point of my need today. Ni katika eneo langu la uhitaji kwa ajili yako leo, ya kwamba shughuli zote zitasimama mpaka utakapofika, mpaka utakapofika, mpaka utakapofika. Watashangaa lile eneo ni beach plot, watashangaa lile eneo ni prime area, hajawahi kuuziwa mtu yoyote, mpaka siku utakapoenda na kumwambia tafuta mwanasheria ampara, I purchase this piece of land, I purchase this piece of land. Kuna watu mtainua ma prime area hapa, mtaporomosha magorofa hapa, alafu usione aibu wala usiogope vita. Weka jina lenu hata na ukoo pale, weka jina lako pale, watu wajue ya kwamba waliosaulika ameweka jina. Haleluya! Mle jirani yako, wewe ni Daudi, wewe ni Daudi, wewe ni Daudi. I have one pastor. He's very good friend of mine. Privilege kubwa alionayo kwangu. Privilege kubwa alionayo kwangu. Kuna siku alini hold when nobody was ready to hold me. Alinishika mkono kipindi ambacho dunia hakuna ananishika mkono. Let me tell you something. Ukiona mtu anapita nyakati ngumu, hold, mshike mkono. Mwambie you have the better tomorrow. You have a better life. Mwambie usihesabu haya unaopitia kwamba ni kitu, no. Angalia kilichopo mbele. Daudi huyu huyu ambaye sio kwamba alisaulika, umaana wake hukuonekanika, alafu Mungu akamtengenezea umaana, akaenda akapata mpaka kuoa mtoto wa mfalme, mtoto wa uswazi, anaenda kuoa ikulu, sio jambo dogo. Maana yake vyombo vyote vya habari viliandika siku hiyo kwamba Daudi kapata jiko wapi? Humwoni Daudi akijikagua madhabahu ya kina Sauli ikoje? Akukagua madhabahu. Daudi akasema, I don't want to miss this opportunity.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwa kwenye nyakati ngumu jiandae sana, tengeneza njia yako, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikaja, hautakuwa na muda tena. Kwa lazima ujiandae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauna hela kwenda gym, tembea. Bwana Yesu asifiwe. Hauna kwenda gym, tembea. Bwana Yesu asifiwe. Matajiri hawalagi kila siku tu kisamvu na kusakamia ugali. Kuna siku tajiri anakula tu salad. Wewe na wewe tafuta Google, chukua majani yale, katakata, changanya, anza, unasema kuna there is a day. There is a day. Hallelujah. I remember nilikuwa na kigumizi kwa wenzangu, nikiongea nao hata kwenye kudiscuss maandiko walikuwa hawanipi nafasi. Nikawa naenda kwenye kioo nyumbani, nachukua Biblia, naanza kusoma mstari, alafu naona nahubiria watu, naona nahubiria watu, alafu naona naombea watu. Nafanya kwa masaa mawili, najifungia, namaliza nimetoka jasho, shati lote nilovaa limeisha kwa jasho. Niliona kesho yangu. Niliona kesho yangu. Niliona kesho yangu. Mwambie jirani yako, see your tomorrow. Mwambie ona kesho yako. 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 Haleluya. Daudi mara nyingine anakutana na disappointment hii. Tayari ni kiongozi wa wenzake. Alafu anafika mahali wenzake wote wanamsononekea. Daudi anakumbuka, ikiwa Mungu alinitoa porini, baba hakuona thamani yangu, wala ndugu zangu walipoona mafuta na miminika pale. Hata sikuitwa. Hata sikuitwa. Hata sikuitwa. Haijalishi ndugu zako kwenye urithi wa familia hawajakuweka, don't worry. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwenye will haupo, don't worry. There is a God anaye provide. Na kuna raha ya kula vya kwako. Mwambie jirani yako kuna raha ya kula vya kwako. Mwambie kuna raha ya kula vya kwako. Mungu akubariki. Mwambie kuna raha ya kula. Kuna raha ya kula vya kwako. Kuna raha ya kula vya kwako. Sijawekwa kwenye urithi mimi. Sijawekwa kwenye urithi mimi. Waache watafune. Kuna siku watakuwa surprise. Unajua kuna saa pia kuna vitu Mungu anakuepusha navyo ili watu wasichukue utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Daudi anajitia nguvu katika Bwana. Kwa nini Daudi alijitia nguvu katika Bwana? Maana ndipo palipokuwa pana msaada wake. Nisomee Isaya 1:2. Nikitamka neno just take it. That is the prayer. Bwana Yesu asifiwe. Daudi 1:2. Tofauti Daudi na wengine ilikuwa ni hapo. Daudi 1:2.
Isaya
Isaya.
1:2. Neno la Mungu linasema, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewasilisha watoto wenu, nimewalisha watoto wenu na kuwalea, nao wameniasi.
Ni hiyo kweli Bwana Kishipo? Mbona mimi kwangu ni tofauti? Ngoja. Isaya 1:3. Weka mstari wa 3.
Isaya 1 mstari wa 3. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Isaya anasema ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israel hajui, watu wangu hawafikiri. Wale watu waliomuinukia Daudi walikuwa hawawezi kufikiri. Ndio maana kwenye maisha usilazimishe watu wafikiri kama wanavyofikiri. Mpaka Mungu anasema hivi, ng'ombe amjua bwana wake. Yaani ng'ombe anajua ni wakati gani akilia ng'oo ataletewa maji na pumba.
Lakini wana wa Israel hawajui kwa habari ya bwana wao, kwa sababu wana shida kwenye kufikiri. Anasema na punda ajua kibanda cha bwana wake. Punda ajua kibanda, maana punda anajua ya kwamba bwana wangu, kwamba anayeniongoza anakaa wapi. Hawa Israel hawakuwa, hawa Israel kipindi cha iko cha Daudi hawakuwa wanafikiri ya kwamba Daudi ndo Mungu amempa hiyo nafasi ili aweze kuwavusha. Daudi akajitia nguvu, akaitisha naivela. Alipoitisha naivela, hakuna mahali ambako napapenda paka kama hapa. Alipoitisha naivela, akamwambia Mungu, niende nikapambane hii vita, shall I pursue? Akaambiwa nenda, akaambiwa fuata, nenda. Na mimi nimetumwa nikwambie leo, go, nenda, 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 nenda. Kuna mambo hatukaagi tukasema nimemwachia Mungu. No, Daudi anamuuliza Mungu, shall I pursue? Shall I pursue? Leo nataka watu wanaosema no, I shall pursue. Lazima niende, lazima nipande huko huko juu. Hata kama nimefunga duka, napanda kwenda kufungua tena. Hata kama kila kitu kimeharibika, ninaenda kukitengeneza tena. Heshima ya mbegu ni lazima mbegu ioze ili iweze kutoa mti. Mbegu isipooza hakuna kinachoweza kuota. Nimetumwa nikwambie, there is a mchakato wa kufa, lakini kuna mchakato wa kuonekanika. Daudi anamuuliza Mungu, shall I pursue? Je, niende? Mungu anamwambia fuata, fuata, fuata. Na mimi nimetumwa nikwambie, katika hii miezi miwili, fuata, fuata. Mwambie jirani yako fuata. Mwambie nenda, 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 nenda. Biblia inasema kuna watu walikuwa wamelia, ikafika mahali nguvu ya kulia ikawa haipo, wakamwacha Daudi aende peke yake. Let me tell you something, hata katika watu 100, hata kama 99 wakikugomea, yuko mmoja atakayesema ninaenda na wewe. Kuna mmoja au kuna waliosema ya kwamba Daudi ulipo tupo. Mungu akuinulie watu wa namna hiyo ambao hawatakuacha ukiwa kwenye nyakati ngumu, ambao hawatakuacha ukiwa katika nyakati ngumu. Mungu aikuinulie watu wa namna hiyo ambao wakiona shida kwako hawatakulaumu, watavaa uhusika wako. 2024 Mungu akupe watu wa namna hiyo kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia, kwenye huduma iliyoko ndani yako, kila mahali Mungu akupe watu watakao kuamini mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka ukamilifu wa dahari. Haijalishi wangapi watakuacha njiani, waache wabaki, kwa sababu wanakuwekea a point ya kurudi, wanakuwekea alama ya kurudi. My Bible is very clear. My Bible inaniambia Daudi akapasua, Daudi akapasua, Daudi akaenda. Na mimi nabariki miguu yako, nabariki na mikono yako. Mahali popote walikosema huwezi kwenda, unaenda kufuata sasa, unaenda kufuata sasa, unaenda kufuata sasa, unaenda kufuata sasa. Natabiri juu yako, mahali walipochukua vya kwako wakajua hautaweza kurudi, tunarudi pale pale, tunafuata vile vile. Hatupotezi hapa, hatuachi hapa, hatuviachi hapa. Mwambie jirani yako hakuna kinachopotea hapa, hakuna kinachopotea hapa. Daudi haendi mahali kwingine, anasema ninaenda, anasema ninaenda. Hamuoni Daudi akilazimisha watu wamuunge mkono? Nasema saa imefika, hautajipigia debe watu wakuunge mkono. Wacha Mungu ambaye amenituma nikwambie, you shall pursue, kwamba fuata vilivyochukuliwa, fuata vilivyoibiwa. Yeye atakuinua, yeye atakuimarisha. In the mighty name of shall I pursue? I said I pursue.
I pursue. Oh. Wengine walimwona Daudi akili imeruka, lakini Daudi alikumbuka Yehova alikomtoa. Ndio maana kuna raha ya kutokutana na Mungu barabarani, kuna raha ya kukutana na Mungu kwenye chumba cha siri. Wangapi wameelewa hapa? Lazima tujenge uhusiano wetu na Mungu kwenye chumba cha siri. Maana Daudi alipoomba naivera, hawa watu walimshangaa, lakini akapelekewa naivera, akamwambia Mungu, sijakutana na wewe barabarani, kuna chumba cha siri kilisababisha ukanimiminia mafuta. Daudi kwenye Zaburi akasema, nalimuona Daudi mtumishi wangu angali mdogo, nikampaka mafuta, nikampaka mafuta, nikampaka mafuta. Wewe tafakari tu, siku uliozaliwa tu, ni wangapi walikufa kwenye ile wodi? Tafakari tu kwenye kukua kwako tu, ni wangapi wameharibika, ni wangapi wamesambaratika. Ukitafakari hayo, you shall pass. Hallelujah. One day niko kwenye very hard time, nikasema acha niende kwa mzee wangu kwanza nikapate mawaidha. Nikiwa njiani nikakuta watu ndio soma nao shule wamekaa kwenye kijiwe, nikapaki gari nikashuka. Nikiwaona mimi na wao, mimi ni baby, mimi am still mcute. Wow, sura zimechoka, wengine wanapuliza visivyofaa, hapo wanaambia sehemu mkubwa, mkubwa mkubwa mkubwa, tunasikia tu kitau kubana, ukipema tu yoe, watu wanaporomoka, sisi usituporomoshe, sisi tuachie teni teni tu hapa. Nikawacheki namna ile, machozi yalinitoka, nikasema Mungu, kumbe ni rehemu pale nilikoona umenisahau. Nikiangalia tu hivi Yehova inanipa picha ya kwamba you still have the better plan for me. Hallelujah. Kumbuka godoro lako lile ambalo lina ulimi, ilikuwa ukilalia mbavu zinauma, alafu angalia ulipo sasa, alafu hesabu mateso ulionayo sasa, ya kwamba si kitu kama una utukufu ambao Mungu amekuandalia mbele yako, kama zile baraka zilizoandaliwa mbele yako. Haleluya. Kafika kwa mzee akaniambia, mbona wakati unanipigia ulikuwa unaongea tofauti? Nikamwambia nimekutana darasa hapo, nimekaa nao 1 hour, nikaona kufikiria kwao na mimi ni tofauti. Nikasema Lord, mimi ni nani? Kwa hiyo nikamwambia mzee, my problem is over. My problem is over. Tuongee mengine. Let me tell you something. Daudi anaondoka. I love this song. I love this song. Ninajua Bwana anate.
Njia kwa ajili yangu.
Daudi akiwa ana lile wala lile, njiani anakutana na kijana wa Kimisri. Kijana amechoka, wanamchukua yule kijana, wanampiga na msosi, wanampiga chakula, maji. Hawasemi kama walimpa na kitimoto, ile maandiko anasema walimpa chakula. Kwa akapewa chakula yule kijana, afu akaanza kuulizwa, akasema sisi ndo tumeenda Negebu, tumeipiga tukachoma kila kitu. Daudi akamwambia tupitishe chini kwa chini kwenye njia ambayo adui zangu hawaijui. Akapitishwa chini na chini. Yule askari wa Misri ndiye aliyekuwa msaada kwa Daudi. Rabasakabataya Korimanda, it is my prayer today. Mungu amekubakishia mtu mmoja, hajakubakishia watu makumi wala maelfu, amekubakishia mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu. Biblia inasema yule mtu mmoja akawachukua chini kwa chini kwenye njia ambayo wale watu hawakutegemea, njia ya sirini. It is my prayer today. Katikati ya ushindani wowote wa watu waliokuteketeza, Mungu amekubakishia mtu mmoja.
It is my prayer. Mungu akupeleke kwenye hiyo njia ya huyo mtu mmoja alipo. Nasema kwenye interview hiyo Mungu amekuachilia mtu mmoja atakayesema kwa nini tusimpe huyu hii kazi. Kuna watu mwezi huu wanaenda kwenye final interview. Kuna watu coming month wanaanza kazi kwenye biashara. Mungu amekubakishia mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu, mtu huyu. Oh, yeah. Kuna mtu mmoja. Right now I connect you na huyo mtu mmoja. Ninakuunganisha na huyo mtu mmoja. Ninakuunganisha na huyo mtu mmoja in the mighty name of. Huyu mtu hakuwa na CV yoyote. Huyu mtu hakuwa na nini? Ila alikuwa ni mpiganaji tu wa kawaida, ambaye na yeye jeshi zima alikuiona nafasi yake wala thamani yake wala umuhimu wake. Hawa ndio wale ambao wanakumbukwa na Bwana. Sema sisi ndio tunaokumbukwa na Bwana. Sisi ndio ambao tunakumbukwa na Mungu ambaye aliachwa hakusahaulika, na aliachwa akiwa na njaa. Wakati mwingine watu wakikuacha vibaya ndio vizuri, wakati mwingine sio vizuri, ila wakati mwingine ni vizuri, kwa sababu huyu angeachwa vizuri asingetoa siri. It is my prayer today. Mungu akukutanishe na huyo mtu mmoja atakayekuambia hii biashara inafanyika hivi, unavuka. Mungu akubakishie mtu mmoja kwenye hiyo panel. Mungu akubakishie mtu mmoja. Sema Mungu anikutanishe na mtu mmoja. That is the prayer, that is the prayer. Tamka mara tatu, tamka mara tatu. That is the prayer. Sema Mungu anikutanishe na huyo mtu. Hallelujah. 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 My Bible nasema now I can preach for 5 minutes up to 7 minutes. Makarabaya. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Daudi walipofika wakawakuta wako kwenye sherehe wanasherekea, wakawakuta wanagonga chairs, wengine wanacheza hapo, wanakula msosi, wanakula kitimoto, wanakula maharage, wanakula kande, wanakunywa juice, wanakunywa Coca-Cola. Biblia haielezi na vyakula, lakini najaribu tu kupata picha. Labda walikuwa wanakula biriani au pilau, walikuwa wanasherekea, alafu katikati ya sherehe walionayo there was a one giant ambaye watu walimuona hakuwa umuhimu wala thamani, nafasi yake wakataka kuifuta. That person anatokea katikati yao, katikati ya maadui zao ambao walikuwa wanakula na kunywa. Alipofika, maandiko anasema aliwapiga kuanzia asubuhi mpaka jioni, aliwafyeka fyeka fyeka. Ninakuona ukishughulika nao in the mighty name of Jesus. Ninaona unashughulika nao in the mighty name of Jesus. Hata wao hawakujua ya kwamba special restoration ya leo ni nini. Hawakujua urejesho wa leo ni nini. Laiti wangejua wangekuzuia, lakini umewashinda, umekuja kwenye ibada hii. Na mimi natabiri sasa, can I prophesy? Can I prophesy? Natabiri juu yako wewe, nasema kwa ajili yako wewe, with the voice of authority I have, with the sorabata, kwa sauti ya mamlaka nilionayo, natabiri juu yako ya kwamba Katikati ya vikao walivyo navyo ili wakuangushe, utatokea katikati yao. Katikati ya msiba wanaokuandalia, utatokea katikati yao. Katikati ya maumivu wanayokutengenezea, utatokea katikati yao. Katikati ya hasara ambazo wanakutengenezea, utatokea katikati yao. Ninasema hivi, utawatokea asubuhi kweupe, wakiwa wamekaa kweupe, wakiwa wanafanya mipango yao kweupe, utaanza kushughulika nao na kutuma uende in the mighty name of Jesus. With the voice of authority, go. With the voice of authority, go. With the voice of authority, go. Leo nimetumwa just to speak a word. Leo nimetumwa kutamka neno ya kwamba katikati ya vikao ambavyo wamekaa, watashangaa kishindo, watashangaa kishindo, kishindo, kishindo. Hiki si kishindo cha wakoma, ni kishindo cha aliyepotezwa, aliondolewa umaana, aliondolewa nafasi, na kutuma uende in the mighty name of Jesus. Kwenye hiyo ofisi nenda, kwenye hilo soko nenda. Go, go in the mighty name of Jesus. Go in the mighty name of. Natabiri juu yako, natabiri juu yako, hautaenda nyakati ya usiku, utaanza nao kushughulika asubuhi, ili wasiseme ya kwamba uliwakuta wamelala, ili wasiseme ya kwamba ulienda kipindi cha giza. Tunawafuata kweupe, tunawafuata kweupe, na mimi nawafuata kweupe. Ninakushika mkono wako, ninakuchukua, twende, twende. Saa imefika, Bwana akuimarishe. Saa imefika, Bwana akuinue. In the mighty name of. Hakuna shujaa pasipo maumivu, na hakuna jaribu ambalo halina lango la kutokea. Daudi lile lilikuwa ndio jaribu lake kubwa. Watoto wametekwa, mke ametekwa, mji umeangamizwa, watu wote wamemgeuka kasoro wachache. Alafu Daudi anafika mahali anapelekwa na mtu ambaye naye aliachwa. Anapofika, kwa kuwa Mungu alimwambia nenda, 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 ninaenda kufanya special restoration, naenda kufanya urejesho maalum. Na mimi nimetumwa nikwambie nenda, na mimi nimetumwa nikwambie nenda, na mimi nimetumwa nikwambie nenda kwa daktari yule yule aliyepima akakwambia huwezi kuzaa, utarudi kwa daktari yule yule. Muondoko umebadilika. Wale waliosema hawezi kukuajiri wanakuja kukutafuta wakwambie tupate wapi chuma kama hichi. Aramasakapata worobosakarabataya kandaramasakamanda korobababababababa bababababababa. Haleluya, haleluya. Daudi anapofika anawapiga. Daudi baada ya kuwapiga, Mungu anafanya urejesho mkuu. Kila kilichochukuliwa nyara, familia zao zote zinarejeshwa, zote zinarudi, zote zinarudi. I speak special restoration. I speak special restoration. I speak special restoration. If you believe, if you believe, kama unaamini siku hii leo Mungu anakufanyia urejesho maalum, pokea in the mighty name of Jesus. Pokea in the mighty name of Jesus. Pokea in the mighty name of Jesus. Ikiwa kuna kitu ambacho Mungu namuonaga anafanya is once I speak a word. So when I say special restoration, I mean it from my heart. Naposema restoration namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu. Nasema chochote kilichochukuliwa cha kwako akikupotea, Loss is not the part of your life. Kupoteza si sehemu ya maisha yako. Kupoteza si sehemu ya maisha yako. Natamka special restoration. Natamka special restoration. Natamka special restoration. Natamka special restoration. Natamka urejesho marobo. Receive, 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 receive. Kila kilichochukuliwa kimerejeshwa. Kila kilichochukuliwa kimerejeshwa. Receive, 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 receive. My prayer today is very simple. Special restoration. Listen to me. Ninaona picha ya maji na naona mifumo. That is my prayer today. Then I'm end up the service. Naona picha ya maji. Alafu naona maji hayo watu wakifurahia. Alafu ghafla nakata. Alafu Mungu ananiambia shida haipo kwenye bomba. Shida ipo kwenye chemchemi ya maji. Kuna watu wamedisconnect kwenye chemchemi. Hayo maji wanayatumia wao badala ya mwanangu kuyatumia hayo maji. Kuna watu ambao chemchem zao ziliondolewa, lakini siku hii ya leo, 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 kuna watu chemchem zao ziliondolewa. I'm just speaking a very simple word, lakini you come here to testify. Utakuja hapa kushuhudia, utakuja hapa kushuhudia. Kuna watu mifumo yao ya maji iliharibiwa. Kuna watu mifumo yao iliharibiwa. Ninaona kuna watu mifumo yao iliharibiwa, na kuna wengine hao hao mifumo yao imeharibiwa. Kitu ambacho unakisikia muda huu, unasikia kupiga sana tumbo lako, unasikia sana kupiga tumbo lako, unasikia kugusa sana tumbo lako. Kuna kitu Mungu anakiachilia, kilichoondolewa kinarejeshwa. Nitaenda kutamka restoration mara tatu. Na umraba shakarabasa kabara. In the mighty name of my Jesus, in the mighty name of my Jesus, in the mighty name of Jesus. In restoration mara ya kwanza, restoration mara ya kwanza, restoration, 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 restoration. Mara ya pili, mara ya pili. Kandaramata, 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 mara ya pili. Special restoration, special restoration, special restoration, special restoration, special restoration, special restoration. Simama hapo ulipo. When I say restoration, just close your eyes. When I say restoration, maana kuna kitu ambacho kilitekwa nyara. Hii atmosphere ya Jumatano hii ni restoration. Ni restoration. Kuna mtu unasikia mzigo mkubwa sana ndani ya kifua chako. Ni restoration inarudishwa kwako. Ni restoration inarudishwa kwako. Hii si restoration ya vitu vinyonge. Ni restoration ya vitu vikubwa. Kuna tofauti ya maji ya kwenye mto na kuna tofauti ya maji ya kwenye chemchem.
Ya kwako ni ya kwenye chemchem. Ya kwako ni ya kwenye chemchem. Ya kwako ni ya kwenye chemchem. I speak restoration. I speak restoration. I speak restoration. I speak restoration. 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 Urejesho. Urejesho mkuu. Urejesho mkuu. Urejesho mkuu. Urejesho mkuu. Urejesho mkuu. Urejesho mkuu. Kuna watu Mungu anawafanyia urejesho mkuu. Kuna watu Mungu anafanyia mrejesho mkuu. Kuna watu walipita situation kama Daudi, mioyo yao ikalia sana. Mungu ananiambia anatoa, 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 anatoa ile fuse ya uchungu. Anatoa ile fuse ya uchungu. Anaitoa ile fuse ya uchungu. Mungu ananiambia anatoa ile fuse ya uchungu. Wako watu 10 hawa, wako watu 10 hawa. Mungu anatoa ile fuse ya uchungu. Wasaidieni wherever they are, wherever they are. Mungu anatoa ile fuse ya uchungu. Mungu anatoa ule waya uliojaa uchungu. Mungu anataka connect kwa ajili ya urejesho, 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 kwa ajili ya urejesho. Kuna watu watano hawa Mungu anaondoa kabisa na kuangua huo uchungu ndani kabisa, kwa sababu walipoteka nyara vya kwako ulipoteza tumaini. Walipoteka nyara, tumaini lilipotea. Walipoteka nyara, tumaini lilipotea. Ah, hope, where is your hope? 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In a point iliondoa furaha kwako na uchungu ukaingia ndani yako, tumaini likaondoka ndani yako. I stand today on the gap. I stand today on the gap. Nasimama leo mahali penye wazi. Nasimama leo mahali palipobomoka. Kila maumivu yaliyoko ndani yako ambayo yanashindana sauti ya tumaini, naiweka hiyo sauti ya tumaini kwako. Naiweka hiyo sauti ya tumaini kwako. Naiweka hiyo sauti ya tumaini kwako. In the mighty name of Jesus. Sauti ya tumaini inasema unaweza. Sauti ya tumaini inasema unaweza. Sauti ya tumaini inasema inawezekana. Sauti ya tumaini inabadilisha your history. I change your history. I change your history. I change your history. I change your history. Ba, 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 ba. Nyosha mikono yako yote miwili juu. Today in the morning kuna kitu ambacho Mungu alikipitisha kwangu. Hata napotafakari hiyo discussion ambayo nilikuwa nayo, nasikia machozi tu. Na kuna watu naenda kuwaingiza kwenye hiyo discussion right now. Right now. Biblia inaniambia Ibrahimu anamwambia mjakazi wake, listen to me, that is a prayer. That is the point of your need. That is the point of your need. Rikamashakarabara. Biblia inaniambia kwamba huyu Ibrahim anamwambia mjakazi wake, nenda kanitafutie mke wa mtoto wangu. Haumuoni Isaka akiteseka, haumuoni Isaka akihangaika kwa habari ya mke, analetewa mke. Biblia inasema akiwa anatoka kwenye safari zake, ghafla akaona mwanamke mrembo amekaa kwenye punda. Maandiko yanasema wakaangaliana macho yao. Alafu yule binti akamuuliza yule mtumwa, Yule mfanyakazi akamwambia, huyo ni nani? Akasema, huyo ndio yule bwana, huyo ndio ambaye nimetumwa na bwana wangu Ibrahim nikufuate kwa ajili yake. Lakini the same Bible inasema Yakobo alikaa miaka 14 akapata chaguo la mke anayemtaka. Listen to me, there is a favor. Kuna kibali, lakini kuna kibali kinachoitwa divine favor. Kuna divine favor. Kuna kibali cha kiungu ambacho Mungu hukitumia anapofanya urejesho. Mungu alitaka kufanya urejesho kwa ajili ya Ibrahimu, akambadilishia Isaka safari. Let me tell you something. Kuna vitu umevihangaikia miaka 14 kama Yakobo, lakini hivyo havihesabiki leo. Nasema kuna kitu kinaenda kupatikanika kwako kuanzia siku ya leo. Kwa Mungu anapofanya urejesho anaachilia na kibali kikuu. Mungu akifanyaga urejesho anaachilia na kibali kikuu. I speak divine favor. I speak divine favor. I speak divine favor. Go Rabasa. Divine favor. Divine favor. Divine favor. Listen to me. Isaka akuhangaika, Yakobo alihangaika. Mungu ananiambia kuna watu anaenda kuwapa burudiko ndani ya mioyo yao. Kuna watu Mungu anaenda kuwapa burudiko ndani ya mioyo yao. Kuna watu Mungu anaenda kuwapa burudiko. Naposema burudiko la Mungu, burudiko la Mungu, burudiko la Mungu. Kama ni kwenye fedha, Mungu anaenda kuachilia money, grace of money, grace of money. Kama ni kwenye properties, anaachilia grace of properties. Kama ni kwenye kazi, anaachilia grace everywhere, everywhere, everywhere. Receive divine favor, divine favor, divine favor. Shusha mikono yako. Nyosha mkono wako wa kushoto. As long as you're here. As long as you're here. As long as you're here today. As long as you're here today. As long as you're here today. Nyosha mkono juu. Nisikilizeni, kuna kibali na kuna kibali kikuu. Wewe mwache tu, kuna kitu Mungu anakifanya hapo. Kuna kibali na kuna kibali kikuu. Kuna kibali na kuna kibali kikuu. Kuna kibali na kuna kibali kikuu. Siwezi kugusa mkono wa kila mtu leo, lakini hear me today. Kuna kibali na kuna kibali kikuu. Leo sijaja hapa kutamka juu ya kibali kidogo. Hatuhitaji vibali vidogo sisi. Kuna kibali ambacho asaini mtu yoyote, waga anasaini rais tu wa nchi. Kuna vibali ambavyo waga asaini mtu yoyote yule, waga anasaini tu rais wa nchi. Na iko kibali ambacho kinasainiwa na rais wa nchi, ni kibali ambacho popote kikienda hakuna anayeweza kukizuia. Iko kibali popote kikienda hakuna anayeweza kuzuia. Iko kibali popote kikienda hakuna anayeweza kukizuia. Ninakuunganisha sasa in the mighty name of Jesus. Divine favor, divine favor, divine favor. Kibali kikuu, kibali kikuu, kibali kikuu in the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia hiki kibali kikuu kinaenda kukupromote. Kinaenda kukupromote. Receive your promotion. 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 Let me tell you something.
When I was wearing the suit of today, sikupanga kuvaa, ila Mungu akaniambia take it. Akaniambia itakuwa ni symbolic. Kuna watu unawatoa kwenye local life, unawapeleka kwenye formal life. Unawapeleka kwenye maisha, I mean, unawatoa kwenye maisha ya kawaida, unawapeleka kwenye nafasi za juu ambazo heshima itakuwa juu yao. Heshima itakuwa juu yao. Ninaona the new garment, new garment, vazi jipya, vazi jipya, vazi jipya. Restoration, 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 restoration. Watu wanabadilishwa mavazi hapa. Kudara baba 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 baba. Restoration, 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 restoration. I speak favor. I speak favor. I speak favor, favor, favor. I speak favor. I speak favor. Today is what day. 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 I speak favor. Favor. Favor, favor, favor. Favor. I speak divine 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 favor. I connect you with the favor. Na kuunganisha na favor. Na kuunganisha na urejesho. Chukua mkono wako weka kwenye paji lako la uso. Listen to me. Kuna saa Mungu hutaka kuthibitisha wema wake kwenye maisha yetu. Si kwa sababu tuna sifa na vigezo, bali ni kwa sababu yeye Mungu aonekanike kuwa Mungu kwenye maisha yetu. Au muoni Esther akienda saruni, au muoni Esther akifanya chochote. Esther anaenda na mbele ya mfalme, yeye ambaye alikuwa ni yatima, anapata kibali kikuu, anapata kibali kikuu. Na mimi natamka katika jina la Yesu Kristo, after today, kuna mahali utapata kibali, si kwa sababu unaweza, bali ni kwa sababu when it is your time, it is your time. When it is your season, it is your season. Receive that favor. Receive that favor. I speak favor kwenye jina lako. Tamka jina lako mara tatu. I speak favor. Tamka jina lako mara tatu. Tamka jina lako mara tatu. John Christopher Sembatwa. John Christopher Sembatwa. John Christopher Sembatwa. John Christopher Sembatwa. I speak favor on your name. I speak favor on your name. I speak favor on your name. Natamka kibali kikuu kwenye jina lako. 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 I speak favor, I speak favor, I speak favor, I speak favor. Listen to me. After today, jina lako litakapokuwa linatamkwa, halitakuwa tupu, litakuwa lina kibali. Na kwa kuwa litakuwa na kibali chenye urejesho, chochote ulichowahi kupoteza, Mungu amekurejeshea leo kama kilivyo. You didn't hear me. Hujanisikia vizuri. Hujanisikia vizuri. Nasema hivi, chochote ambacho umekipoteza, Mungu, njoo Eric. Chochote ambacho umekipoteza, Mungu anaenda kukurejeshea kama kilivyo. Nasema hivi, akitakuwa hata na damage yoyote, akitakuwa hata na scratch yoyote, atakurejeshea vyote. Daudi aliwakuta jamaa wanasherehekea bado hawajaanza kutumia. Na mimi nasema huko walipo wamepigwa na fikra. Wamepigwa na fikra, hawajaanza kutumia walichochukua cha kwako. Mungu anarejesha vyote. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chukua sadaka yako. Unirejeshe. Unirejeshe. Mwambie jirani yako hongera kwa special restoration. Msalimie, mwambie hongera kwa special restoration. Mwambie hata kama lipstick yangu ile ambayo inaisha mapema, wewe nipe hongera kwa sababu naenda kupaka sasa hivi, nikipaka asubuhi, jioni naitoa kwa. Let me tell you something. Mungu akirejesha hela nazo waga zinarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata afya nayo inarudi. Unajua kuna wakati mwingine sio afya haileti kwa kula sana, ila tu ukijua ya kwamba kikata maneno sio kikokotoa. Kikata maneno kiko wapi? No, you become happy. Bwana Yesu asifiwe. As long as you're here, you won't lack money. Bwana Yesu asifiwe. Are you here? Simama hapo nikubariki. Oh. Ile mweke kule pembeni kabisa na Mungu anamhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu akikugusa, usifanye haraka kurudi nyumbani kwako. Unalala hapo kila siku, tubaki madhabahuni hapo. Speak a word. Bwana Yesu asifiwe. One thing about God, Mungu akikupandisha hakuna awezaye kukushusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm so happy today for special restoration. Bwana Yesu asifiwe. Natasha kaniandalie koka ya baridi. I'm so happy for special restoration. Special restoration. Kutoka hapa kajipongeze na kakitu according to your level, kajipongeze. Bwana Yesu asifiwe. According to your level kafanyaje? Hey. Hallelujah. Hallelujah. Ukishindwa kujipongeza katika level unayo, usisubiri kuna siku, usifikiri kuna siku utakuja kufanyaje? Kujipongeza. Kajipongeze. Bwana Yesu asifiwe. Jipe raha. Nyosha mkono wako juu. Bwana Mungu aipokee sadaka yako na itakabari. Nasikia hii, kuna watu hawana watoto, ila Mungu amefanya special restoration. Mungu akakupe au mapacha. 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 I speak power in your home. I speak power. I speak power. I speak power. Power. I speak power. Na kwenye familia yenu kama kuna changamoto ya watu kupata watoto, Mungu amejibu hiyo prayer point. Mungu amejibu hiyo prayer point. Kama kuna shida ya watu kupata kazi, Mungu amejibu hiyo prayer point. Kama kuna shida ya watu kujenga, Mungu amejibu hiyo prayer point. Kama kuna shida ya watu kumiliki, Mungu amejibu hiyo prayer point. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Natamka amani. I speak peace. I speak peace. I speak peace. Touch. Be protected. Be covered. Uwe na Jumatano njema. Amen. Usikose Ijumaa kuna ibada ya maombezi ya mtu mmoja mmoja na kinabii, na Jumamosi saa 8 kuna ibada ya wanawake. Jumamosi saa 8 kuna ibada ya wanawake. Na Jumapili kuna ibada yetu kuu inaendelea. Amen. Basi tutatoa sadaka zetu na tuendeni kwa amani ya Bwana.